Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu pendwa vya tiba, kama mnavyoona hapa tuko maabara, tuko Kariakoo, mtaa Nyamwezi, makutano ya mtaa Nyamwezi na Mkunguni. Tuko tunatayarisha kombola la hatari. Hii dawa hii ni kombola kwa ajili ya majini mahaba. Watu wengi wametatizika sana na majini mahaba, wengi mno, wengi mno. Sasa tumetayarisha maalum kwa ajili ya wale watu wote waliotatizika na majini mahaba. Halafu hii ina harufu nzuri, sio kama wale ambao wanawatayarishieni wanachukua mafuta ya samaki na mafuta ya sifa wanachanganya. Baada ya kuchanganya ndio wanawapa watu wetu kwamba wajipake kwamba ndio tiba ya jini mahaba. Sisi tunatayarisha kitu inama, yani ni kwamba wewe mwenyewe ukinusa unaenjoy, wewe hata ukijipaka unaenjoy kwamba hapa unajipaka. Na hii dawa unatumia mara moja tu, yani mnakuwa mmeagana jini mahaba, ni 2 in 1. Yani maana unakoga usiku dawa, ukishamaliza kukoga afu unajipaka mafuta. Shati la mafuta unajipaka kuanzia shingoni kushuka chini, usipakae kichwani. Ukipaka kichwani usiku mmoja utahisi umelala siku 30 nzima, yani usiku mmoja. Usipopaka kichwani, ukipaka kuanzia hapo kushuka chini, safi kabisa, best kabisa. Hii dawa yetu inaitwa mpogopogo oil, dawa best kabisa. Wale majini mahaba waliosumbua watu, yani wewe umesumbuliwa na majini mahaba kiasi kwamba wamegeuza,
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara, biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na DR Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 255 715 524 946 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni DR Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
anabwega alafu anaamsha, zake zimefika mwisho. Huyo jini mahaba mwambie kabisa afungashe virago aondoke. Hii ni lazima, sio ombi wala haina hiari. Umeona? Kwa hiyo anakoga unga wake, anakoga kwenye maji usiku wakati wa kulala. Akishakoga kumaliza, anaingia kitandani, ndio anajipaka kuanzia shingoni hadi mpaka miguuni, alafu analala. Basi hapo anakuwa ameagana. Sasa siku zote sisi kwa kawaida yetu, kwa watu walio wengi, ukiwaambia kwamba hii dawa inatibia mara moja, tatizo fulani tu inatibia mara moja, huwa kuna ile shaka shaka, walakini inakuwa nyingi. Inawezekanaje kwamba hii dawa itibie mara moja, tena tatizo lenyewe sugu, limesumbua watu wengi na hivi. Ukweli ndio huo, hii dawa inatibia mara moja. Ni kama vile ile dawa ya busha, umeona, ambayo yenyewe inatibia mara moja. Mpaka jamaa mmoja akapiga simu akasema, wewe unasema inatibia mara moja? Nikamwambia inatibia mara moja, lakini akana shaka shaka. Basi akaja kuchukua yenyewe unapaka tu mara moja kwa wale wenye busha. Baada ya kupaka kweli mpaka leo. Allahu Akbar, Mungu wa ajabu. Kwa ziko dawa, kuna dawa zile ambazo zinaitwa hususia za kiganga, umeona, ambazo zinaitwa zimamoto. Yaani kuna baadhi ya dawa mganga anakuwa nazo ambayo inatibia titi kwa tati hapo kwa papo. Umeona? Kwa mfano hii mpogopogo hili kwenye upande wa majini mahaba, unatumia tu mara moja unakuwa umepona au matatizo ya majini mahaba. Sasa kwa kuwa ili mtu kidogo tumanina itulie, ile yakini, yani ndio iwe iko level, yani sitatiziki, tunamwambia anatumia walau siku 3 au siku 5, lakini akitumia tu mara moja kesi inaisha. Umeona? Kwa sasa wewe mwenyewe utaangalia nani mapendekezo yako, yani unapendelea vipi?
Ukitumia mara moja umepona, haina shaka. Au kama utaendeleza ili kuthibitisha moyo wako, kwa hapa sasa, ili nione mpaka mimi mwenyewe nijihakikishie nimepona, utumie labda siku 5 au siku 3. Unaona, lakini ukitumia tu mara moja hii, unaoga unga wake, ukishaoga unga wake ukimaliza ni usiku, alafu unajipaka wakati wa kulala. Sharti usipakae kichwani, unapaka kuanzia shingoni kushuka chini. Hii dawa kwa watu wanaotatizika na mashetani, majini mahaba ya aina zote, kuanzia leo bye bye. Yaani mashetani kama mashetani, majini mahaba, majini mahaba ambao wengine wanaita ashiki majinuni, huko aliko wakawa wamejiandaa kuondoka, kwa sababu nimepata kesi nyingi sana, watu wengi sana, mpaka nilivyoenda Umangani nilikutana na hizo kesi. Yaani watu wanauziwa mafuta ya samaki ambayo yamechanganywa na mafuta ya sifa. Umeona? Unakuta mtu anajipaka eti ndio analala hapo, yani mpaka nani pala anapolala panatoa ile harufu ya ule nani ya mafuta ya sifa pamoja na yale mafuta ya samaki yaliyochanganywa. Mtihani, mtihani mzee. Lakini wametumia, lakini hali bado ni ile ile ya kusumbuliwa na mashetani majini mahaba. Kwa hiyo ndugu zanguni, kwa kufikia hapa ni kuageni, tuonane katika vipindi vijavyo. Billahi tawfiki wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.